Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Leo mimi sio siku yangu. Hii ni siku ya Mama Anna Elisha Mghwira, mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo. Na kauli mbiu ya mwaka huu ya kampeni zetu ni utu, uzalendo na uadilifu. Utu kwa sababu ni lazima turejeshe heshima ya kila Mtanzania. Uzalendo kwa sababu ni lazima tuweke wazi mapenzi kwa nchi yetu. Ndio maana sisi ni chama pekee ambacho ukiaona bendera yake, ndani yake kuna bendera ya taifa, kwa sababu ya uzalendo na mapenzi kwa nchi yetu. Na uadilifu, Mzee Mara ameeleza hapa kwamba sisi tunarejesha miiko ya uongozi. Ukishakuwa kiongozi wa ACT Wazalendo, ni lazima utangaze mali, madeni na maslahi yako, ili tujue umeingiaje madarakani na umetokaje kutoka madarakani. Jambo ambalo hakuna chama kingine chochote cha siasa kimelifanya. Watanzania, kila chama kinachogombea uchaguzi huu kimesema kitapambana na rushwa na ufisadi, lakini hawasemi watapambanaje na rushwa na ufisadi. ACT Wazalendo peke yake ndio tumesema tutapambana kwa kurejesha miiko ya uongozi. Bila miiko ya uongozi huwezi kupambana na ufisadi katika nchi. Wenzetu wanazungumza maneno matupu, wakizungumza kupambana na rushwa muwaulize mnapambanaje? Bila kuweka maadili, bila kuweka miiko ya uongozi, rushwa ni lazima itaendelea katika nchi yetu. Nchi hii imekuwa na mawaziri wakuu takriban 9, 10. Alianza Mwalimu Nyerere, akaja Mzee Kawawa, akaja Msuya, akaja Sokoine, akarudi tena Msuya, akarudi tena Sokoine, akaja Salim Ahmed Salim, akaja Joseph Sinde Warioba, akaja John Samuel Malecela, akaja Frederick Tluway Sumaye, akaja Edward Ngoyai Lowassa na wa 10 Pinda. Watatu wameshatangulia mbele ya haki: Mwalimu Nyerere, Mzee Kawawa na Sokoine. Wamebaki 7. Pinda na Msuya na Warioba na Dr. Salim, wao wanasema wako na mgombea wa CCM Magufuli. Mzee Malecela hatujui, hatujamsikia, hatujui yuko upande gani. Sumaye na ndugu Lowassa wako na Ukawa. CCM yenye mawaziri wakuu 4 wa zamani na Ukawa yenye mawaziri wakuu 2 wa zamani, wote wanahubiri mabadiliko. Unaletaje mabadiliko na watu wale wale waliosababisha shida zetu?
Jana wamesema kwamba wameiba moja ya ahadi yetu ya kurejesha shirika la ndege la taifa. Niwaulize wananchi, shirika la ndege ATC liliuzwa kwa Afrika Kusini mwaka 96 mpaka mwaka 2002. Aliyekuwa waziri mkuu ni nani? Shirika hilo likataka kufufuliwa mwaka 2007, wakapewa Wachina ambao wamesababishia hasara kubwa. 2007 waziri mkuu alikuwa nani? Hatuwezi kuleta mabadiliko kwa kutumia watu wale wale waliosababishia kadhia tulionayo hivi sasa. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi anasema kwamba yeye ataanzisha mamlaka, mahakama mpya ya kupambana na rushwa. Ndani ya katiba yapendekezwa, rasimu ya katiba ya Jaji Warioba, kulikuwa na masuala ya uadilifu, kulikuwa kuna hoja ya kuwapa mamlaka TAKUKURU ya kukamata na kushtaki. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi alikuwa mjumbe wa kamati ya katiba. Wakati sisi tunapambana ili kuipa mamlaka TAKUKURU ya kukamata na kushtaki wala rushwa, watu wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanakataa, ikiwemo mgombea wao leo. Ameona nini? Imemshuka nyota gani ya jaha kukubali alichokikataa ndani ya bunge la katiba? Ndio maana tunawaambia Watanzania, chama pekee ambacho kitaleta mabadiliko yenye maudhui, change with content, ni ACT Wazalendo peke yake. Na ndio maana tumewaletea mama. Mama ni mwema. Marais wanne wote waliopita wamekuwa wanaume na nchi imetamalaki ufisadi. Ni wakati wa Watanzania kusema stop, tumpe mama ili tubadilishe gia. Leo kama kiongozi wa chama nitawakabidhi wagombea wetu ilani ya chama chetu, mgombea urais na mgombea mwenza. Nitawakabidhi ilani ya chama chetu. Vyama vyote vimeelezea watafanya nini kwenye ilani zao. Kuna ambao wameahidi elimu bure chekechea mpaka chuo kikuu. Kuna ambao wameahidi kujenga barabara hata sehemu ambazo barabara zipo tayari, lakini hawasemi watafanyaje hayo, watapata wapi fedha za kufanya hayo. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi wameahidi kutoa shilingi milioni 50 kwenye kila kijiji. Watanzania, milioni 50 kila kijiji ni shilingi bilioni 600, bilioni 600. Lakini hawatuambii watazitoa wapi hizo bilioni 600. Bilioni 600 ni bajeti ya wizara nzima ya kilimo. Kama watainyofoa Na kugawa milioni 50 kila kijiji, lazima watuambie zile za Wizara ya Kilimo watazitoa wapi, kama sio kuwaongezea kodi, kama sio kuongeza ushuru. Lakini kwa sababu wanaamini Watanzania wanaweza wakawageuza wanavyotaka kama chapati, hawaelezi watazipataje fedha hizo. Kwa kazi yao ni ahadi, ahadi, ahadi. Wanapataje? Lakini sisi tunajua kwa nini hawaelezi. La kwanza, Watanzania mnisikie, nchi yetu inapoteza fedha za kodi shilingi zaidi ya bilioni 900 kila mwaka, idara ya forodha peke yake, kwa sababu kuna wafanyabiashara wachache wanaingiza bidhaa hapa nchini, wanasema zinaenda nchi za jirani, haziendi nchi za jirani, zinabakia hapa nchini bila kulipa kodi, bilioni 900 kila mwaka. Lakini sio CCM wala Ukawa watawazungumza hawa, kwa sababu hawa ndio ambao wanawafadhili kwenye kampeni zao. Mama akija atawaambia mpango wetu wa kupanua elimu na vyuo vya ufundi, wala msihangaike kumuuliza utatoa wapi fedha, kwa sababu tutawashukia wakwepa kodi wote na kuokoa hizi bilioni 900 kuziingiza kujenga vyuo vikuu na vyuo vya ufundi ili Watanzania wasome. Ndugu zangu, tumeeleza katika ilani yetu namna gani tutakavyohudumia afya, na tumesema eneo gani ambalo tutawekeza zaidi. Mgombea atawaeleza mipango yetu ya hifadhi ya jamii. Hifadhi ya jamii peke yake itatuingizia zaidi ya shilingi trilioni 1.8 kila mwaka kama akiba, na hii itaenda kuhudumia miradi ya afya, miradi ya kilimo na kadhalika. Ilani yetu mkiisoma mnapata kila jambo tutalifanya namna gani kwenye sehemu ya mikakati ya utekelezaji. Miaka mingi wananchi tumekuwa tukizungumzia ufisadi. Leo hii tunaambiwa ufisadi sio ajenda. Tunaambiwa ufisadi sio ajenda, wakati ambapo tunaendelea na michakato ya uchaguzi, kuna watu wanaendelea kupiga hela katika nchi yetu. Wiki mbili zilizopita, kuna kampuni kutoka Switzerland imepewa tenda ya kuwaleta mafuta kutoka nje, mafuta wanayoita bulk procurement, manunuzi ya pamoja. Mafuta yale, tenda ile haikutangazwa, lakini wameongeza bei. Wakati leo kwenye soko la dunia pipa la mafuta ni dola ya senti za dola 40. Wao wamefanya kana kwamba pipa la mafuta ni senti za dola 60. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika tenda hiyo moja wapigaji watapata zaidi ya shilingi bilioni 20. Bilioni 20 tenda wiki mbili zilizopita. Lakini kwa sababu masuala ya ufisadi sio ajenda tena, hakuna mtu anayeyazungumza haya. Chagueni ACT Wazalendo ili ajenda ya kupambana na ufisadi na ubadhirifu tuiendeleze, na hakuna chama cha siasa chenye uwezo Wa kupambana na ufisadi isipokuwa ACT Wazalendo peke yake. Ndugu wananchi, sisi kwenye ilani yetu tumesisitiza uzalendo, tumesisitiza namna gani ya kuhakikisha tunajenga mapenzi kwa taifa letu. Details za nini tunafanya nini na vipaumbele vyetu atavieleza mgombea urais na mgombea mwenza ndani ya dakika 5 zijazo baada ya mimi kumaliza. Nataka niwakumbushe kitu kimoja. Hii nchi ni yetu. Hata tukiwa tumevunjika matumaini namna gani, sisi ni Watanzania. Si Jumapili tarehe 20, tarehe 5, Jumamosi ijayo, timu yetu ya taifa inapambana na timu ya taifa ya Nigeria, uwanja wa Taifa. Tunawaomba na nawaambia TFF, mechi hiyo ni mechi nyeti kwa Watanzania. Watanzania waingie bure kusherehekea timu yao. Tumeshafungwa mechi ya kwanza na Egypt. Mpango wetu tumeeleza, tuna mpango wa kuhakikisha nchi yetu inakwenda kombe la dunia kabla ya mwaka 2025. Hatuwezi kwenda kama hatushindi kwenye mechi.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.